من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصيهما فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، يقول مولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ويقول الله سبحانه وتعالى: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. ويقول نبينا محمد المصطفى صلوات الله وسلامه عليه في معنى الحديث: العاقل من أرضى ربه قبل أن يلقاه، ومن بنى قبره قبل أن يدخله، ومن ترك الدنيا قبل أن تتركه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu wapenzi watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na ametuleta hapa duniani kwa makusudio makubwa. Hatukuumbwa tu ili mradi tumeumbwa. Allah anasema, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhania sisi tumekuumbeni kwa mchezo mchezo tuna maskhara? Wa annakum ilaina la turja'un, na kwamba mtorejeshwa kwetu, hilo jambo halipo. Kuumbwa kwa makusudio na mwisho kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu na hatimaye kuwajibika. Kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anadhania mwanadamu ataachwa hivi hivi bure bure tu, kaja hapa duniani aishi anavyotaka ndiyo yamekwisha? Si sawa kabisa, si sawa kabisa, ndugu zangu na wapenzi watukufu. Kwa hiyo hapa hasa duniani Mwenyezi Mungu atuleta ni mahala pa a'mal, darul amal wal kasbi. Hapa duniani ni mahala pa matendo na pa machumo na makusanyo kwa ajili ya akhira. Uko akhira huko daru aljazai wal hisab, huko ndo kwenye unapewa mahesabu yako na malipo. Hapa ni amal, makusanyo, kule ni mahesabu, malipo. In khairan fa khaira wa in sharran fa sharra. Ikiwa umefanya kheri, umekusanya kheri, utaenda kuzikuta huko, na ikiwa shari utakwenda kuzikuta huko huko. Na hapo ndiyo hasa penye mafanikio ya uhakika na hasara ya uhakika. Hasara hii ya siku mbili tatu hii ambayo inaishia kifo haitwi hasara, na faida hii ya siku mbili tatu inayoishia kifo haitwi faida. Majanga na matatizo ya siku mbili tatu yanayoishia kwenye kifo bado haitwi majanga. Neema za siku mbili tatu zinayoishia kwenye kifo bado hazitwi neema. Neema ya uhakika, ile neema ya milele na milele, na hasara ya uhakika ni hasara za milele na milele ambazo zinadhihiri baada tu kuingia katika sakarati maut na kuendelea mbele. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, kama kuna mafanikio basi mjuzi wa mafanikio yetu ni Mwenyezi Mungu, na kama kuna hasara, mjuzi wa hasara zetu ni Mwenyezi Mungu. Hakuna aya hata moja wala hadithi hata moja inaonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia hii dunia ndio mahala pa mafanikio, mahala pa hasara, au katika watu wa dunia hapa kuna aliyopata faida na aliyopata hasara kidunia dunia. Hakuna inaonesha kwamba faida zetu na mafanikio yetu yana uhusiano na hii dunia Na hasara ziko zikidunia dunia. Kila alipoizungumzia Mwenyezi Mungu hasara, basi alizungumzia hasara baada ya kifo, maana ni hasara ya milele na milele, haina hata chembe ya nini ya kusema kuna kufanikiwa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, naam, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama. E Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itangazie dunia nzima kwa kuiambia kwamba hakika waliopata hasara, alladhina khasiru anfusahum, ambazo wamezipa hasara nafsi zao, wa ahlihim, na familia zao, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Ala dhalika huwa alkhusranu almubin. Kama mlikuwa hamna habari, hiyo ndiyo hasara iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, hasara iliyokuwa kubwa ni hasara ya akhira, na hii inadhihiri dakika chache tu baada ya kuingia kwenye sakarati mauti. Na mafanikio, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia faman zuhziha anin nar kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mmoja hapa ataondoka. Umetaka utaondoka, hujataka utaondoka, lakini kuondoka kwenyewe utaondoka kwa muda aloutaka Mwenyezi Mungu, mahala alipopataka Mwenyezi Mungu, na namna aliyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii jambo hili haliko katika mkono wa kiumbe yoyote. Kullu nafsin dha'iqatul maut, lazima mtaonja kifo. Baada ya hichi kifo, Mwenyezi Mungu anasema faman zuhziha anin nar, yule atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljannata, akatiwa peponi, faqad faz, hakika huyu ndiye amefanikiwa. Iliyobakia hii dunia kupata, kukosa, utajiri, umaskini, maradhi, afya, shida, huzuni, furaha na vitu kadhaa. Hivi vyote Mwenyezi Mungu anasema wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Maisha duniani na hali zote za kidunia hizi ni ghurur, hadaa tupu tu na mitihani, lakini hapana vipimo vya kufanikiwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu na wapenzi watukufu, yoyote yule atakayekuwa anapimia mafanikio ya kidunia, mafanikio ya mwanadamu kwa hivi kidunia dunia, atakuwa maskini, hana anachokijua. Akaona nikipata hiki, nikikusanya hiki na nikiwa na kile ndio nimefanikiwa, na yule kwa sababu hana hiki hana kile ndio kapata hasara. Hiyo ndugu zangu na wapenzi watukufu, si sawa kabisa. Mafanikio ya uhakika ni mafanikio baada ya kifo, na hasara ya uhakika ni hasara baada ya kifo. Na ndiyo maana wakati wa sakarati maut hakuna mtu yoyote atakayeomba atakayetamani eti arejeshwe duniani aje kurekebisha hayo mafanikio yake ya kidunia. Hakuna atakayeomba hivyo. Kila mmoja ataomba kama kurejea, arejeshwe akarekebishe ule uzembe wa akhira aloufanya, akarekebishe matendo ya akhira, amali saliha, matendo mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu na wapenzi watukufu, malengo haswa na makusudio ya kuletwa kwetu hapa duniani, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kutayarisha kifurushi cha matendo mazuri ondoke nayo. Hayo ndo malengo ya kuletwa kwetu hapa duniani, na ieleweke wazi kwamba sisi hatuko huru, hatuko huru kwa chochote kile. Huko huru kwa umri aliokupa Mwenyezi Mungu, huko huru kwa hiyo nafsi yako aliokupa Mwenyezi Mungu, huko huru kwa chochote alichokupa Mwenyezi Mungu katika mali. Yote hivi tumepewa sisi kama amana na ni neema, na tunatakiwa tuvitumie namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka, sio namna anavyotaka nafsi yako. Kwa hiyo la kwanza kabisa, ndugu zangu na wapenzi watukufu, anolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mmoja, ili turejee kwa Mwenyezi Mungu tukiwa salama, uhusiano wa mwanadamu na Allah. Mwenyezi Mungu yeye hataki mwanadamu ahusiane kimapenzi, mahaba na yoyote zaidi ya Allah. Wa kumpenda ni Mwenyezi Mungu peke yake, wa kumtii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutanguliza kuziweka mbele amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko amri ya kiumbe mwingine yoyote. Taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka mbele kuliko taa ya kiumbe yoyote. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, ndugu zangu na wapenzi watukufu, ile imani na yaqini juu ya Allah, juu ya Mola wetu na yale aliyoyasema, yale aliyoamrisha na yale aliyoyakataza. Jambo la kwanza hilo, tauhidi kamili, la ilaha illa Allah, yani Uvikanushe vyote, umthibitishe mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hivi vyote hivi havina lolote vinaweza kufanya, havina uwezo lolote isipokuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mfanyaji na muamuzi wa mwanzo na wa mwisho ni Allah peke yake, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Haya ndio maisha yako ya saa 24. Usiishi namna nafsi inavyotaka, usiishi namna mazingira yalivyo, usiishi namna unavyoonaona tu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kigezo cha maisha yetu sisi, tuishi namna alivyoeleza yeye. Na tukisema maisha, ule mlolongo mzima wa maisha yako masaa 24, kuanzia sura, shakli yako ulivyojiweka. Sisi hatuko huru ndugu zanguni, mtu ajipambe anavyotaka yeye mwenyewe. Hadithi za wazi zimekataza watu kujifananisha na Mayahudi, naam, kujifananisha na Manaswara, kujifananisha na makafiri. Kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea sura mtu ile shakli yake ajiekeje, awe mwanamke awe mwanamme. Mwanamke tunaambiwa waziwazi kabisa lile vazi lake kumbe limepangwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Allah anatuambia ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume, qul li azwajika, waambie wakezo, wa banatika, na mabinti zako wote, yudinina alaihinna min jalabibihinna, zile jilbab, mitandio yao ile waishushe vizuri katika nyuso zao. Dhalika adna an yu'rafna, kufanya hivyo itakuwa wepesi kujulikana kwamba hawa ni wanawake wenye msimamo, wenye heshima zao. Fala yuudhaina, hakuna yoyote atakaye waudhi. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu atakuwa ghafuru, mwenye kuwasamehe na kuwaonea huruma. Kumbe vazi la mama au vazi la mwanamke kigezo chake ni vazi la Bibi Khadija, Bibi Aisha na Bibi Fatima wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana kama walivyovaa wao, na mwanamke wa Kiislamu mumin anatakiwa avae hivyo hivyo. Alafu vazi lenyewe limetayarishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hapo hakuna labda vazi hili unasikia sana labda kwa sababu ni labda watu wa kikundi fulani, maana leo kuna vikundi vikundi vya kiajabu ajabu, labda wa taasisi fulani, si fashion wala si design, ni vazi ambalo Mwenyezi Mungu na mtume wake alitaka. Vazi la mwanamke likoje? Lo vazi hilo shuruti zake, taghtiyatu jamii albadani, vazi liwe limeenea mwili mzima, sharti yake ya kwanza. Sharti ya pili, alla yakuna dhayiqa, hilo vazi lenyewe lisiwe lenye kumbana, lisiwe lenye kubana, tasifu a'dhaaha, likawa linaonesha viungo vyote, tumbo lile pale, kifua kile pale, sio hivyo. Sharti yake ya tatu, lile vazi lenyewe lisiwe shafafa, lenye kuonesha ndani, lisiwe jepesi, liwe zito kidogo namna hiyo. Na sharti ya nne, alla yakuna muzakharafa, lisiwe lenye mapambo yenye kuvutia na kushawishi wengine. Hilo inakusudiwa lile vazi la nje. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma akifasiri aya hiyo ya Surat Al-Ahzab anasema, umirat nisa'ul mu'minatu, wameamrishwa wanawake waumini, ayughatina wujuhahunna, kufunika nyuso zao, idha kharajna, wanapotoka nje, wala yad'ana illa aynan wahidan in ihtijat, tena wasiache isipokuwa jicho moja kama itahitajika. Baadhi ya mashekhe wanasema hilo jambo hakuna la kufunika uso wa mwanamke, jambo hilo halipo, hilo nimezidisha, si dini mnataka muifanye sijui ngumu, maneno chungu mzima. Sasa akianguka barabarani tutamjuaje? Chomekea maneno chungu mzima chungu mzima. Na kuna ile hadithi ya Bibi Asma radhiallahu ta'ala anha, yeye anasema Bibi Asma alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, Mtume ndo akamwambia haitakiwi uvae hivi, maana alikuwa amevaa nguo fupi fupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akamwambia mwanamke anapobaligh hatakiwa aonekane mwili wake illa huna wa huna, wa ashara ila wajhiha wa kaffaiha, isipokuwa uonekane uso na viganja viwili bas. Sasa hapo ndo mwingine akasema uso wa mwanamke Unaonekana, kufunika uso si sawa. Sasa ndugu zangu ni wapenzi watukufu, haya mambo ya hijabu ukitaka kuyajua zaidi tuangalie wale wenyewe masahaba ambao ndio hizo amri za hijabu kwanza zilishushwa kwa wao. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad, kanat rukbanu yamuruna bina, ilikuwa misafara inapita karibu na sisi, misafara wakati wa hija, wa nahnu muharramati ma rasulillah, na sisi tukiwa katika ibada ya hija pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha hadhuna, ile misafara ya wanaume inapotukaribia sisi, sadalat ihdana jilbabaha, kila mmoja huporomosha ule mtandio wake, min rasiha, kutoka kichwani, au ala wajhiha, akauziba uso wake. Fa idha jawazuna, yule misafara ile inapotupita na kutupa migongo, kashafna, kufunua tena nyuso zetu. Tukiangalia katika vitabu vinaonesha wa min muharramati al-ihram, mambo ambayo ni haram kwa mwanamke akiwa katika hali ya ihram, ibada ya hija, katika jambo ambalo halitakiwi, taghtiyatu wajhul mar'a, uso wa mwanamke usifunikwe akiwa katika ibada ya hija katika hali ya ihram. Sasa tunajiuliza, ikiwa uso wa mwanamke kawaida yake ni kuonekana popote pale, awe sokoni, awe barabarani, awe wapi, uonekane. Hii kusema kule ukiwa katika mwanamke akiwa katika ihram uso wake usifunikwe, ina maana uso ufunuliwe. Fikra ya kufunika uso inatokea wapi wakati kawaida ni uso kuonekana? Kwa hiyo jawabu inaonyesha wazi kabisa kwamba kawaida uso kufunikwa, isipokuwa akiwa katika ibada ya ihram ndo afanye nini? Ibada ya hija ndo uso wake uonekane. Sasa hapa fikiria, Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema kanat rukubanu yamuruna bina, misafara ilikuwa ikipita karibu na sisi, wa nahnu muharramati ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sisi wake wa mtume na wake wengine tukiwa katika hali ya ihramu, ibada ya hija, tena pamoja na mtume mwenyewe yupo. Fa idha hadhuna, ile misafara inapotukaribia, muhadhat, wakatukaribia sisi, sadalat ihdana jilbabahu, kila mmoja au jilbabaha, kila mmoja uporomosha ile kaya yake, mtandio, ala rasiha, kutoka kichwani kwake akaporomosha akaziba uso wake. Fa idha jawazna au jawazuna, wale wanaume wanapopita na kutupa mgongo, kashafna, tunafunua tena nyuso zetu. Hebu fikiria hawa wako katika ibada ya hija, ibada ambayo nyuso zao zinatakiwa zionekane, lakini pamoja na hivyo mbele ya wanaume walikuwa wanafunika kuonesha ule umadhubuti wa hijabu za kina nani wake au wanawake, na haswa masahaba ridwanullahi ta'ala anhum. Ama ile hadithi ya Bibi Asma radhiallahu ta'ala anha aloambiwa ile Mtume, ambao watu wanaitumia kama ndio hoja. Kwanza hadithi yenyewe dhaifu, alafu inaonekana ile hadithi ilikuwa kabla nuzuli ayati alhijab, kabla kuteremka aya ya hijabu, kwa sababu Bi Asma ukiangalia tarehe alifika Madina mwaka wa pili hijiria, katoka Maka kaja zake Madina, kamfuata Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Naam, kamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kafanya hijra, na hii mambo ya hijabu ilishuka mwaka wa 4 au mwaka wa 5 hijiria. Kwa hiyo inaonekana hiyo habari ya kumwambia mwanamke akifikia umri huu asionekane isipokuwa uso na viganja viwili ilikuwa kabla nuzuli ayati alhijab, kabla aya ya hijabu haijashuka. Aidha, tukichukua hadithi hii ya Asma ambayo ni mwanzo kabisa wa Uislamu na hii hadithi ya Bibi Aisha ambayo ni mwisho wa Uislamu, katika taratibu za hadithi, hadithi ya mwisho inaifuta ya mwanzo. Kwa hiyo hadithi hii itakuwa mansukha, imefutwa na ile nasikha. Aidha, ukiangalia hadithi hii ya Asma, hii hadithi dhaifu, hadithi dhaifu huwa haitumiki katika mambo ya masaili, mambo ya fatwa. Kwa hiyo bado hiyo sio hoja kabisa. Uso wa mwanamke anapotoka nje lazima uso wake ufunikwe. Hiyo ndio ukamilifu wa hijabu na stara. Hata hao wanachuoni waliosema uso wa mwanamke unaweza kuonekana, walisema idha amina alfitan, enzi zama zile ambazo fitna hakuna, wanaume wote wacha Mungu wakimwona mwanamke wameinamisha macho na kuleta istighfari nzito nzito, enzi kama hizo, kama maeneo yetu hasa hii ya Singida yetu hii, wanaume wacha Mungu watupu wakimwona mwanamke mbele yapita, wao wanainamisha macho na kuleta istighfari, labda katika mazingira hayo.
Ndo hapo. Sijui tutazipata lini enzi hizo au zama hizo. Kwa hiyo tunachozungumza ndugu zangu wapenzi watukufu, kinachotakiwa sisi kuishi, hatuko huru katika maisha. Sira, tukisema sira ndiyo hiyo. Miongoni mwa amri za leo hijabu, hijabu ya mwanamke, ikhtilat, kukosekana zile ikhtilat, michanganyiko ya wanawake na wanaume. Jambo hili halipo ndugu zangu na wapenzi watukufu, hilo jambo halipo. Hata hivi sisi tunazungumza hapa nyuma ya pazia tunaonekana watu wa kiajabu ajabu. Kwani kama mtazungumza mkaonana onana vipi hivi? Mbona sijui nini nini namna hiyo? Hijabu ndugu zanguni, hii amri ya hijabu sio jazba za kikundi fulani ya watu fulani, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Enyi maswahaba, wanaambiwa hapa kina Abubakar Siddiq, wanaambiwa kina Umar bin al-Khattab, wanaambiwa kina Uthman bin Affan, wanaambiwa kina Ali bin Abi Talib na masahaba wengine, idha sa'altumuhunna mata'an, nyinyi mkiwaomba hao wake wa Mtume mataan, mataan ni vile vitu vya nyumbani kwa ajili ya khidma, kibakuli, kikombe, fasaluhunna min warai hijab, waombeni nyuma ya pazia, hakuna kuonana uso kwa uso. Hawa kina nani? Eti Umar ibn Khattab anaambiwa hivyo akienda kuomba kitu kwa Bibi Aisha. Anaambiwa Uthman radhiallahu ta'ala anhu akienda kuomba kitu au chochote kwa Bibi Hafsa. Anaambiwa hivyo Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu akienda kuomba kitu kwa Bibi Maimuna, wake wa Mtume wote hao. Anaambiwa hivyo Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akienda kuomba kitu kwa Bibi Hafsa radhiallahu ta'ala. Ajibu, wakati maswahaba walikuwa wakiwachukulia wake za Mtume na kuwaheshimu kuliko mama zao, na wake wa Mtume walikuwa wakiwaheshimu maswahaba kuliko baba zao. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa idha sa'altumuhunna mata'an, mkiwaomba kitu chochote hao, fasaluhunna min wara'i hijab, waombeni nyuma ya pazia. Dhalika atharu liqulubikum wa qulubihin, kufanya hivyo ndiyo usafi, utahara wa nyoyo zenu nyinyi na nyoyo zao. Hebu fikirie ndugu zangu na wapenzi watukufu. Alafu ribiti nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga kwa wanawake wenyewe, anaambia na nyinyi mkizungumza nao maswahaba hao, wala takhda'na bilqawli, msije tena mkaregeza sauti zenu hizo mkazipamba pamba mapambo yenu ya kiajabu ajabu hayo, msizungumze nao hivyo. Fayatma alladhi fi qalbihi maradu, kuna mitu mingine itakuja kutamani. Mwenyezi Mungu anasema wanaambia maswahaba walokamilika kiimani. Sasa vitabu vingine vimeandika alhijabu ala thalathati anwa'in, hijabu hizi ziko za aina tatu. Hijabu baina azwaji nabii wa ashabi nabii, zile hijabu za wake wa mtume na maswahaba, hawa kuonana uso kwa uso haramu, haifai kabisa. Wa hijabu nahna na zile hijabu zetu sisi kuonana uso kwa uso la basa bihi, au zote hakuna mushkili wowote. Bwana we, wale waliokamilika kiimani wale wasionane uso kwa uso, sie mabomu uso kwa uso. Sasa sijui imetoka wapi ha? Mwenyezi Mungu ukiangalia ile hijabu ya mwanamke alivyoitilia, hata akitembea anaambiwa wala yadribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna, hawa wanawake wasipige pige miguu yao ili kujulikana yale mapambo, maana walikuwa wanavaa bangili zile za miguu zile, wasije wakazipiga piga, liyulama ma yukhfina min zinatihinna, ili isije kujulikana yale mapambo yao yaliyofichika. Mpaka ile sauti ya bangili ya mwanamke bado Mwenyezi Mungu hataki isikike. Sasa hizi habari ndio hizo, hiyo ndio dini. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, hijabu michanganyiko ya kiajabu ajabu, fitina zake kila siku tunaziona. Kwa maana hizo tunasema hata hizi darsa mwanamume anaweza kufundisha mwanamke, haina shaka yote, lakini kuwe na stara kamili. Hii tunasoma si darsa hii, kwani haiwezekani mimi nikaona kitabu na nyinyi mmeshika kitabu huko? Inawezekana kabisa. Au kima cha chini, bu'dul masafa, yale masafa kati ya mwalimu na nani na wale wanafunzi yawe mbali kidogo, mwalimu kwenye ubao kule na wanawake wote full niqab, wana niqab kamili, hakuna mchanganyiko. Kama ndio ikibidi, ilitakiwa aswa mwanamke asomeshwe na mwanamke mwenziwe, Lakini kama ndio imebidi hakuna, inaweza, lakini pawe na adabu kamili. Kusikane na ikhtilafi, sio kuchekana chekana, kunoshana meno, kukenyiana kenyiana hapa, kukonyezana konyezana, ndio darasa gani? Ni ushetani mtupu. Hiyo sio sawa kabisa, ni mchezo na maskhara. Utamkuta mwalimu anafundisha tajwid, wayanqalibu ila ahlihi masrura, na kila wayanqalibu, hiyo ndo darasa gani hiyo? Au mnafanya usanii au? Hijabu hiyo ipo stara kamili, hiyo lazima. Kinyume na hivyo unakuwa mtihani, na nyinyi mnayajua. Lakini tatizo lenyewe hao wanawake zetu au wake zetu wenyewe ndio mtihani. Mwalimu mwanamume huwa, mwalimu mwanamke huwa hamtaki, wanataka mwalimu mwanamume. Wao ndio mashetani wakubwa. Zanzibar kule tulifanya bidii ikatengenezwa hospitali moja ya ajabu, hospitali ya mama na watoto. Mwanamume anaishia getini kule, na uko ndani wanawake watupu, manesi wanawake watupu, madaktari wanawake watupu. Kuna dada mmoja ndio Dr. Fathia kafanya mwanga mkubwa, amechukua PhD ya medicine China. Soma mama huyo. Basi alhamdulillah mambo yakawa yanakwenda, wakaanza tena wanawake. Sio amezoea kule kwenda wakishikwa shikwa hospitali mwenyewe wanaona raha, sio kwamba nini nini wanayataka. Tangu lini mwanamke akawa daktari? Wakaanza hapo. Sheikh wamepiga vita hospitali na imekufa ile. Wamekwenda huko walikotaka kwenda. Tatizo hilo katika darasa hivyo hivyo, ukiweka mwalimu mwanamke wataanza fitna. Wataanza, haikai madrasa hiyo. Mwalimu mwanamume mashaallah. Sasa mtihani. Nasema mwanamume atafundisha, lakini kuwe na adabu, si dini, si akhira, si kabri. Kesho siku naingia katika sakarati mauti. Sasa isiwe maskhara maskhara. Sote tunazo hizo madaris za watoto wa kike tunasomesha na nini, lakini sio na utaratibu. Kwa ufupi ninachotaka kuzungumza ndugu zangu na wapenzi wa Sufi ni dini. Tunachozungumzia hapa dini, si maskhara. Tusiwe kama Mayahudi, takhadhu dinahum lahwa wa laiba. Dini hiyo wanafanya maskhara maskhara na mchezo mchezo, siwe hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza sura, ile shakli yako namna ya kujiweka. Jambo la pili, kuna kitu kinaitwa sira. Sira, mwenendo wako mzima masaa 24. Usijiweke katika mazingira ya vurugu vurugu katika maisha yako. Kulala vurugu, kulali kwa suna, hizo ni vurugu za maisha yako na ni mtihani kwako vile vile. Kwa hiyo inatakiwa kila kitu kiende kwa utaratibu. Kula, kuanzia kula, zile dua zake zote, dua za kula, kumaliza kula, kulala, dua la kulala, kuamka, umetoka ndani ya nyumba na dua, umeingia dua, kwenye kipando dua, hata mavazi shekhe wangu, kuvaa na kuvua nguo kuna dua, na zote zipo. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tujitwini uzuri maisha yetu ya saa 24 yawe siratun nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio dini. Jambo jingine litakalozunguka lote katika fikira zetu, inatakiwa hiyo dini. Kama una jambo lilokukwaza katika nafsi yako, unataka hili unataka lile, sawa, lakini dini iwekwe mbele. Ina maana tujifundishe dini, yale mafundisho tuyafanyie kazi, tuihami dini yetu, tuijali dini yetu, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya dini. Sasa ukiishi hivyo, ukiishi kwa tauhidi kamili, usiwe na aina yote ya shirki, hakuna cha kwenda kwa mganga, hakuna sijui cha kupiga ramli, hakuna sijui mbuyu gani sijui yule kule, hakuna sijui lete kuku mwenye miguu mitatu, sijui lete mbuzi mwenye sijui nini. Habari hizo hamna. Alafu kuishi maisha ya sunna kwa ukamilifu, na mwisho kuijali dini ya Mwenyezi Mungu. Ukifanya hivyo, tukiishi hivyo, alafu ukatumia istidadi zako, nguvu aliyokupa Mwenyezi Mungu za mali na wakati na nafsi. Mali yangu kwa ajili takuna kalimatullahi hiya al-ulya, jina la Allah liwe juu, tauhidi iende duniani kote, na mimi niko tayari kuifikisha pahali popote pale ataponiwezesha Mwenyezi Mungu. Mali yangu, wakati wangu na nafsi yangu, liihyai sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi mwenyewe na kuzihamasisha kwa wengine, niko tayari. Na mwisho, dini ya Mwenyezi Mungu ndio vazi langu na pambo langu, na hii ndio makusudio ya maisha yangu na ndio target ya maisha yangu. Niko tayari kuifuata na kuwafikishia wengine, kuieleza haki popote pale. Ukiishi hivyo, umefariki pale kaburini, ukija kuulizwa man rabbuk, Swali la kwanza tutaulizwa hilo, hakuna swali jingine lolote. Hebu tueleze nani Mola wako? Wewe unaliona ni swali la maanake jepesi jepesi tu. Hata kitoto cha nasari mwaka wa kwanza kikiulizwa kasema Rabbi Allah, si tunasomesha Allahu Rabbi, Allahu Rabbi, Allah, sio naimba imba watoto. Sasa wewe unaudhania ndio hivyo swali lenyewe liko hivyo hilo? Hilo swali zito mashekhe wangu. Maanake swali hili pale kaburini linaulizwa litaayin, ainisha, taja mmoja. Maanake watu huku wanakuja na viakini vyao 11. Mtu anakuja na yakini, ana mumewe, yakini yake iko kwa mume kwamba ndio mwenye kumtatulia matatizo yake yote, bila yeye kakwama. Ana yakini kwa watoto wake, ana yakini na imani yake kwa kiduka chake, kwa shamba lake, mpaka kwa punda anaomfuga naye ana yakini naye kwamba ndio atamuendeshea mambo yake. Sasa kule unakuja kuulizwa, haya tutajie yule uliokuwa una yakini naye na imani naye kwamba ndiyo mwendeshaji wa mambo yako yote, yeye mmoja peke yake ni nani? Marabuka. Sasa ulikuwa na yakini 12, unaweza utajibu vipi? Ndio mtu usema ha la adri, mimi sijui nijibu nini. Maana ana jambo linamshangaza. Kwa mfano atakuwa wanaume wanne wamekaa pale sehemu moja, akatokea bwana mmoja akasema, haya katika hapo nani mtajieni mwanamume hapo. Watu watamuona swali la ajabu, sisi tumekaa wanaume wanne hapa, ya sasa tumtajie mmoja. Sasa na huyu akiulizwa kaburini kule, taja Mola mmoja, Rabu, mlezi, mwenye kuumba, aliyemiliki kila kitu. Sasa nitataja vipi mmoja na mimi na 11? Nashindwa, nachanganyikiwa. Lakini huku duniani kama utakuwa uliishi kitauhidi kisawasawa, alafu na zile istidadi aliyokupa Mwenyezi Mungu, mali yako, wakati wako na nafsi yako unatumia, unapiga dawa kisawasawa na dua inaendelea. Hilo ndio swali. Kwa hiyo kazi yetu ya dawa hii ndugu zangu ni matayarisho kamili ya majawabu ya makaburini kama hatuelewi. Swali la pili unakuja kuuliza man nabiyuka? Nabii. Unadhani swali jepesi jepesi tu. Hata kitoto kidogo kinaweweseka usingizini ukikuuliza man nabiyuka atasema nabii Muhammad. Ndio hivyo. Hauwezi kujibu swali hilo mpaka yale maisha yako ya saa 24 ule umemkabidhi mtume, unamthamini mtume katika maisha yako. Leo mtume tunamdhalilisha kwenye harusi, Waislamu hao wanajifanya na dini, lakini harusi yao wao na makafiri na mila zao, mtihani mtupu. Na kwenda kimila. Kimila, mila ina nafasi gani mbele ya dini ya Mwenyezi Mungu? Ni mtihani. Kwa hiyo ukiishi maisha ya sunna, furaha zako kwa sunna, huzuni zako kwa sunna, harusi sunna, msiba sunna, mavazi sunna, malalaji sunna, maamkaji sunna, katika nyumbani kwako sunna, muhashara wako sunna, muamala wako sunna, akhlaqi zako ni sunna. Ukija kuulizwa, manake hapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni imamu wa maisha yetu, yeye ndio imamu wetu maisha yetu yote haya. Sasa ukija kuulizwa man nabiyuka, nani mtume wako? Utasema Muhammad. Yule mimi nilitoa mali yangu kwa ajili ya kutangaza sunna zake, nifanya mihanga nikaacha yangu kwa ajili ya kutangaza sunna zake, nimedhalilishwa mimi kwa ajili ya kutangaza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimekwenda huku, nimekwenda kule. Jawabu jepesi. Kwa hiyo hizi khuruji zetu ndugu zanguni ni matayarisho kamili ya maswali ya kaburini kama hatujui. Swali la tatu nakuja kuuliza man nabiyuka, ma dinuka. Haya, dini maana ni culture. Atuambia wewe ulikuwa hasa katika, hebu eleza ule msimamo wako. Sasa ole wake mtu awe ana mila zake, mtu awe ana chama chake, mtu awe ana kikundi chake. Mtihani swali hili huwezi kujibu pole. Madinuka, dinuka manake dini ni ile culture, yani tuseme sijui culture mnahitaji ule utamaduni wako upi wewe alokuja nao Muhammad sallallahu alaihi wasallam au huwa kuburuzwa buruzwa? Sasa ndugu yangu mpenzi mtukufu, fikiria mtu ambaye hiyo dini yenyewe kuijali hakuijali, bali yeye ndiyo anachangia. Tamkuta mama akamwamsha mtoto wake saa 10 alfajiri kwa kwenda shule, shekhe wangu, atamwamsha na mwenye kaamka, nguo kamtayarishia, kila kitu kamtayarishia, huyo anenda huko. Lakini mtoto huyo huyo kumwamsha kwa ajili ya swala kwake jambo hilo halifanyi hilo. Kumwamsha kwa ajili ya swala hafanyi, na hata kumwambia mwanangu unakwenda shule, lakini kwanza swali hapa alafu ndo uende, hilo jambo hata fikra hiyo swala yenyewe haipo. Swala yenyewe haipo. Hizo Jumamosi na Jumapili unaambiwa mtoto leo ndio kachoka, ataamka saa 3 asubuhi, lakini siku nyingine zote saa 10 mwenye kuamsha ni huyo mama mwenyewe.
Lakini kuhusu dini ya Mwenyezi Mungu, kuhusu madrasa, kuhusu swala, habari hiyo mama hanayo. Innahum yakiduna kaida, kana kwamba wanamtendea, wanamfanyia visa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, yule mtu asiyejali dini katika hali hiyo, inavunjwa dini mbele ya macho yake, ikatulia raha mustarehe, na si ajabu yeye mwenyewe ndo akawa nyenzo kubwa ya kuivunja hiyo dini. Aje kuulizwa pale, ma dinu, wewe dini gani? Atajibu nini nadhani? Swali alitoki hilo, alijibiki. Lakini kwa yule mashaallah, mali yake kaitumia kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunahamasishana hivi, katoa wakati wake kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunahimizana hivi, nafsi yake kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Tunahimizana hivi, kaacha vyake, kavumilia na hivi na vile, mazingira yako tofauti tofauti, hali ya hewa tofauti tofauti, mara iko kwenye baridi, mara iko kwenye joto, mara iko mjini, mara iko porini, mara si iko shamba, mara iko milimani, kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Akija kuulizwa maadini, kasi ndio hii Mwenyezi Mungu ndio ipatia tabu, ndio ihangaikia, jawabu sahihi. Na haya majawabu matatu yakipatikana, haya majawabu matatu ya result yake sasa, yale matokeo ya majawabu haya, man rabbuka, madin, man nabiyuka, madinuka, haya ndio yatafanya kaburi imma antakuna rawdatan min riyadhil janna au hufratan min hufarin nar. Kaburi ima liwe shimo katika mashimo ya moto au kiwanja katika viwanja vya pepo. Inategemea maswali haya uliyajibu vipi, na maswali haya uliyajibu vipi inategemea huko ulikotoka duniani uliishi vipi. Sasa sio maskhara, wapenzi watukufu. Baada hapo kaburini sasa utakaa muda utakaokaa. Juzi pale Dar es Salaam tukwenda kuzika maiti moja, tukakuta kaburi moja pale, yule maiti kazikwa mwaka 1928, yuko pale 1928 kazikwa. Kuna waliozikwa miaka 1400 iliyopita. Kule Madina ukienda utakuta makaburi mengine miaka 5000 iliyopita, iko namna hiyo. Kwa hiyo wako makaburini pale, kaburi iliyo shimo katika mashimo ya moto au kiwanja katika viwanja vya pepo. Hayo maswali hayo, na hayo maswali nyuma ulitokaje huko? Baada pale sasa siku ya kufufuliwa kutoka pale, maana ile ni lock up tu. Kutoka pale ndio Mtume anatuambia la tazalu qadama abdin hatta yusala ala arba'a, hatonyanyua mtu nyayo wake kutoka kaburini kwenda uwanja wa hesabu kwanza mpaka ajibu maswali manne. La kwanza, ana umrihi, lete maelezo kamili ya umri wako. Ndio maana tunasema mtu mwenye kuona umri yuko huru katika umri wake huu, afanye anavyotaka, huyo ameliingia bonge la balaa, si sawa. Lete maelezo kamili ya umri wako, na Mwenyezi Mungu hapo anahesabu dakika moja moja, na ni maskhara. Swali la tatu, an shababihi, ujana. Nieleze ujana wako uliupondea wapi, uliutumika wapi? We binti kama anabahatika katika mazingira ya kishetani kama haya, kaolewa mashallah, binti mdogo miaka 15, 16, 20, iko ndani humo akapata fikra za kidawa hizi, iko kwenye taalimu, mara kenda huko kenda huko, mpaka anatoka kaburini. Si neema kubwa hiyo? Neema kubwa hiyo. Kuna neema zaidi ya hiyo? Mazingira ya kishetani haya, kuna neema zaidi ya hiyo? Si tunaona maisha yenyewe. Mume wenyewe ana baa na mke wenyewe ndo keshia. Haya, niambie hapo mazingira gani hapo? Shababi, lete mahesabu kamili ya ujana wako, uliutumia vipi? Haya Rabb. Sasa wewe utakayetumia tumia tu kama mnyama, ni mtihani. Swali la tatu linakuja kule, an malihi, hiyo mali uliopata. Maana leo watu wanajua tu, nikusanye, nijenge, nifanye hivi, nifanye vile. Min aina kasabta wa min aina anfaqta. Maswali mawili kwa pamoja nakuja. Tupe maelezo kamili, uliichuma chuma vipi hiyo mali, alafu baada ya kuitia mkononi uliitumia vipi? Bi maana sisi hatuko huru katika matumizi ya mali wala uchumaji. Nasema wazi, alokuwa huru kwa hilo uchumaji na utumiaji ni kafiri peke yake, sio Muislamu. Kwa hiyo ukitumia, ukichuma unavyotaka, ukatumia unavyotaka, maswali yanakwenda huko. Na si maskhara. Ninakumbuka kuna kisa kimoja wakati wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, kulikuwa na mfalme mmoja, Allah akampa kila kitu na akaanza kumpokonya kimoja kimoja, lakini hakumpokonya madaraka wala mali wala nini. Kwanza kaondoka mkewe, kaondoka watoto wake, kaondoka nina familia yote, ikawa kabakia peke yake, hana neno familia, ukoo wake haupo kabisa, lakini mfalme hana chochote. Sasa yule bwana akaandika wasia, usia wake asema, mimi nasema huyo mtu atakayerithi mali zangu zote hizi baada ya mimi kufa, yule ambaye atakuwa tayari Kwenda kaburini, kuingia mimi kwenye mwanandani mle, tukafukiwa kidogo, baadaye akatolewa. Ilikuwa enzi za Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Huyu akitoka hapo mali yake hiyo. Sasa yule bwana kafa, kufa kawekwa kwenye mwanandani. Likatolewa tangazo pale Sheikh, jamani, kuna wasia hapa, wewe tuliomlaza hapa anasema atakayekuwa tayari kwenda naye kaburini humu, huyo ndo mali yote, si mnamjua mimi mali aliyokuwa nayo. Sasa nani na nani yuko tayari kuingia kaburini humu? Wanasema mjipeleke mwenyewe huko. Kwa hiyo akawa tumbo joto. Likatokea gangwe moja liko huko pembeni kabisa. Unajua watu wengine tukaenda kuzika inakaa kwenye miti chini chini kule na porojo zao. Inshallah mimi niko tayari. Akaja kufika pale anataka kuingia na mibuti yake. Akamwambia huu watu hawaingii na mabuti, kwanza vua viatu yako. Wakamvua viatu vile, na yule bwana alikuwa kazi yake ana kipande cha shuka na shoka. Kazi yake kutoka katika mkono, anahangaika na katakuni anauza, basi maana anaitwa mchumia tumbo, ndio jina lake mashuhuri yule bwana, mchumia tumbo. Ikitoka mkononi kwenye tumbo, mchezo umeisha, anasubiri kesho nini kinaendelea. Basi sasa mchumia tumbo kaingia kaburini bwana. Walipofika kule kaburi imefukiwa, Munkar wa Nakir wameingia. Wale wenyewe akasema leo kali, maana leo kuna maiti original na maiti feki, wote wako hapa. Sasa tunaanza kumuuliza nani? Wakasema huyu maiti original huyu ndo kashafika, huyu hatuna tabu naye. Huyu mwekeni pembeni kwanza. Huyu maiti feki huyu anopumua pumua huyo. Muulizeni huyu kwanza. Maswali yale yale. Sasa kitu cha kwanza tu alichoulizwa yeye, lile shoka lile ulilipata vipi na matumizi yake yakoje, na ulimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ile, uliishukuru vipi? Alipata kigugumizi pale nusu saa nzima la kusema halijui, kwa kuulizwa kuhusu shoka tu. Nabii Isa alayhi salatu wassalam akasema sasa hivi mtoeni. Jamaa akatolewa kaburini. Shekhe, watu walimshangaza, walishangaa. Yaj'alu lulidana shiba, yani ana mvi mpaka kwenye kope na nyusi zake za macho, mvi tupu, kibabu kimekuwa wakati mkuu kutokana na zile hali za pale. Anaulizwa, ndo wewe? Anasema ndo mimi. Vipi huko? Anasema wewe acha tu, acha tu. Vipi huyo mwenzangu sijui itakuwaje, mie shoka tu nimeipata freshi. Akaambia haya sasa, alhamdulillah, jazakallah, takbir kwa muhanga uliofanya, tukukabidhi mali zile. Anasema sio mali tu, hata ile shoka silitaki tena. Maskhara, unaanza kuna maskhara huko, boronga boronga tu, uchumi unavyotaka, uchumi unavyotaka, yamekwisha. Jambo la mwisho nakuja kudani ilmi, yalizungumzwa mengi, uliyasikia mengi, ulijifundisha mengi, uliyafanyia kazi vipi? Lete maelezo sana ndugu zangu. Ndio maana sisi tunasema hii khuruji fi sabilillah, matayarisho ya maswali hayo vile vile. Utakuja kuulizwa an umri, ya Rabbi, umri wangu ndio huo. Watu walipoipa mgongo dini, hana haja na dini, dini imekuwa kama yatima, mtu usizungumzie dini, hayuko tayari mtu kutoa mali yake kwa ajili ya dini, hayuko tayari mtu kutoa wakati wake kwa ajili ya dini, hayuko tayari mtu kutoa nafsi yake kwa ajili ya dini. Mimi nilikuwa najitahidi kidogo kidogo katika hicho kiumri ulichonipa. Usapata jawabu. Utaulizwa an shababi, ujana si ndio huo? Ujana ndio huo. Kina mama alhamdulillah na mambo yao na shughuli zao na uzazi wao na vilezi vyao na watoto wao, lakini yote wameacha hayo, wanahangaika humu. Maana yake unapata jawabu sahihi la kujibu, ya Rabbi, ujana wangu ndio ule. Utakuja kuuliza mali, Mwenyezi Mungu, sikuwa na mali hivyo, lakini hicho kidogo nilichokipata hicho dini yako, na zile hatua zangu sehemu mbalimbali duniani zinashuhudia. Yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hata ardhi nayo yenyewe itakutolea ushahidi ikisema huyu anasema kweli, anasema hayo. Utakuja kuulizwa an ilmi. Ilmi ndio hivi hapa tunafundishana, alhamdulillah, mnayafanyia kazi, alhamdulillah, hayo mnafikisha kwa wengine. Yani hii juhudi ya dawa kijumla ilivyokaa, ndugu zanguni, ni matayarisho kamili ya safari yetu ya akhira isiyokuwa na usanii. Kwa maana hiyo, inshallah si tuazimie, tuweke azma madhubut kwamba kazi ya dawa tutafanya kuwa ndio makusudio ya maisha yetu. Sawa masheikh wangu? Mashetani watakuja, tazungumza hivi na vile, bidaa sijui nini, mengi yatazungumzwa, lakini ukweli wa mambo haya ni matayarisho kamili kwa ajili ya akhira yetu, kama alivyojitayarisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha yao ya masaa 24 yao yalikuwa katika tauhidi, maisha yao. Na tukisema tauhidi, kuilingania tauhidi, kuomba dua la tauhid, kuifikisha kwa wengine dua, manake kuishi katika sunna, kuifikisha kwa wengine, kuomba dua kwenye ibada, na ndivyo maisha yao yalivyokuwa. Ndugu zangu wapenzi watukufu, naam. Kwa maana hiyo wapenzi, na sisi tufanye maamuzi kamili ya kuishika kazi hii mpaka hatua ya mwisho. Mashetani watakuja na maibilisi watakuja, leta ushahidi ule, leta ushahidi ule. Hata Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala anhu siku moja alionana na shetani uso kwa uso. Ama Imam Ahmad bin Hanbal akatoa ushahidi wa tauhid, upweke wa Mwenyezi Mungu. Shetani na ushetani wake, Imam Ahmad katoa dalili 99, lakini zote shetani kazivunja. Utamweza shetani we? Sasa Imam Ahmad bin Hanbal mwisho anamwambia shetani, sasa mimi namwamini Mwenyezi Mungu bila ushahidi wowote. Shetani alikaufia hata mke wake akakimbia baada ya kuambiwa vile. Ana sisi tuseme hii kazi sisi tutaifanya. Watakuja tutauliza mambo mengi, na mashetani wako aina wawili. Kuna shetani mtu na kuna shetani mwana, yani shetani huyo jini huyo. Mwanadamu na jini. Hili jini hili, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ukipiga a'udhu billahi ya nguvu linakimbia, a'udhu billahi moja tu. Lakini shetani mtu hata a'udhu billahi 1000 unaye anakung'ang'ania akimbii. Sasa sisi tuiseme kazi tutaifanya bila ushahidi wote. Sawa mashehe wangu? Mwenyezi tumeona faida yake mashehe wangu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sote inshallah. Kwa hiyo inshallah kina mama mliokuja hapo, sisi tunakuhusieni kitu cha kwanza kabisa tujiweke katika program ya akhira. Tutake tustake, sisi tunatakiwa tuingie katika program ya akhira. Hivyo viprogram vyenu vya kiajabu ajabu ni hadaa tupu. Program ya akhira inakwenda sambamba na amali, matendo. Swala zako tano zishike sawa sawa, usikubali kwa hali yoyote swala ikupite. Uko safarini, uko nyumbani, mgonjwa, mzima, uko msibani, uko harusini, una huzuni, una furaha, swala na zile suna zake, kablia, baadia, ishraq, duha, qiyamul layl, shika hiyo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akiswali swala zake tano, wa ata'at zawjaha, akamtii mumewe, samat shahraha, mwezi wa Ramadhani umefika kafunga, hafidhat badanaha wa farjaha, akajihifadhi akajistiri tupu yake na kujihifadhi mwili wake kiujumla. Huyu mwanamke siku akitolewa roho, Allah anamwambia udkhilil jannata min aybabi shi'ta, ingia peponi mlango wote unaotaka. Kwa hiyo swala. Jambo la pili, maisha ya sunna. Sidharau dua ya aina yote. Alhamdulillah, tujifundishe dua. Ukitoka nje dua gani? Unatoka nyumbani dua gani? Unaingia dua gani? Chooni unaingia unatoka dua gani? Wakati wa kulala unalala vipi dua gani? Wa kuamka dua gani? Katika kipando dua gani? Tu maisha yetu yaongozwe na dua. Imamu wetu awe dua. Bila ya dua mashetani na majini na mahasidi watatuongoza sisi, itakuwa mtihani. Jambo la tatu, taalimu katika majumba yenu, fanyeni taalimu. Mazingira ndo haya. Uislamu leo unapigwa vita kwa kila aina na kuhakikisha Qur'ani itoke katika maisha ya Waislamu, dini ipotee kabisa. Ndo mbinu za leo. Leo tunaambiwa hakuna cha primary mwanafunzi kuanza mpaka aanzie nasari. Kitoto kidogo hata la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kutamka jina tayari, kisha kwenda shule 12 alfajiri kiko huko, ndo nasari hiyo inaanza huko, katoka kwenye chuchu ya ziwa na kwenda shule huyo. Hakuna cha chuo tena hapo, hakuna cha Qur'ani hapo, hakuna chochote hapo. Ndio imetoka hiyo mpaka darasa 7, la 6, sio na kwenda form 1 mpaka form 4 siku hizi tunaambiwa. Akimaliza hiyo form 4 miaka 18 miaka 20 huko shetani kamili, hashikiki. Utampatia wapi? Ndio basi, na lengo ndio hilo. Mwanzo ilikuwa alhamdulillah kidogo napata muda kusoma madrasa, na akienda wewe shule kwenyewe huko sijui kuna matuition, tuition sijui kuna puzani, anarudi saa 12 hoi bin tabani. Hivyo lengo. Sasa cha kutuokoa sisi, madrasa ndio hizo zinauliwa kinguvu. Cha kutuokoa sisi hizo taalimu hizo. Taalimu hizo Zitatengeneza jazba. Baba atauliza huko nje, atakuja kumfundisha mkewe, mke atafundisha watoto. Ndivyo Mtume alivyokuwa akifanya hivi. Mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma hadithi moja msikitini pale, hadithi labda inayozungumzia akhlaq, silman qata'aka, ungana na alokukata. Yes, kakukata hapiti hakanyagi, we kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya akhira yako ungana naye. Afu amman dhalamaka, msamehe alokudhulumu kwa ajili ya Allah, potelea mbali, Mungu atakulipa. Ahsin ila man asaa ilaika, mfanyie wema yule alokufanyia unyama. Nataka kufanyia unyama, wewe kwa ajili ya Allah mfanyie wema. Aati man haramaka, mpe yule asiyekupa chake siatoe, wewe kwa ajili ya Allah mpe. Hadithi hiyo Mtume kaisoma msikitini, wanaume wa kisahaba wameichukua, tuchukulie labda wanaume 50, alafu wanaume hawa kila mmoja akaenda kumfundisha mkewe, alafu hawa wake wakaja kuwafundisha watoto. Angalia mambo yalivyokwenda mepesi hapo. Wanaume wameshasoma, wanawake wameshasoma, watoto wameshasoma, hakuna sentano iliyotumiwa, hakuna sijui mudiri, hakuna sijui madrasa, mweka hazina, mapato na matumizi, vidole machoni, mara uongope ongope madrasa yako na watu watatu, naenda kuongopa, una mayatima pale wakati huna yatima hata mmoja, kupita kupiga mizinga huku, kupita mizinga kule. Ukipata 100 za madrasa basi 10 ndio utapeleka madrasa, 90 zako wewe, 10 za mayatima, 90 za yatima mkubwa wewe mwenyewe, na ushakuwa yatima vile vile. Sasa yote mazingira yake ajabu ajabu yasingekuwepo haya. Mimi kwa Dar es Salaam nimeitwa madrasa moja kule ya mayatima. Naambiwa shehe, hapa kuna bonge la balaa limetokea, njoo tusaidie. Mayatima. Haya balaa gani? Oh, mayatima wametiana mimba. Shekhe wangu, mpaka inatia na mimba bado ni yatima tu hiyo. Yatima ni mtoto mdogo wa miaka 10 kabla kubaleghe, tena alofiwa na baba yake. Kafiwa na baba, sio mama, wala sio lazima baba na mama, kafa baba, alafu umri wake kabla ya kubaleghe, huyo ndio anaitwa yatima. Baada ya kubaleghe kashatoka katika uyatima, atakuwa mwingine, atakuwa maskini, atakuwa fakiri, lakini si yatima tena. Kama hivyo sote ama yatima, hata mimi yatima basi hapa kama hivyo. Sasa anaitwa katika madrasa, mayatima wametia na mimba. Sasa du, basi mayatima wajabwa. Ni dili tu. Sasa hizi habari hizi, waume wasome kwa mashehe, mashehe wafikishe wake zao, wake wafikishe watoto. Taalimu ya nyumbani inafanya kazi hiyo vizuri, na ndio malengo. Si tunaona ni maneno taalimu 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 taalimu, dakika mbili kalipua yuko jikoni, kumbe ni habari zote ziko hapa. Kwa hiyo mfanye taalimu majumbani. Taalimu ya nyumbani inatakiwa kusoma kitabu kwa mpangilio, angalau ipate nusu saa. Nasoma kitabu chapter zote, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, inasoma swala, inasoma ilmu na dhikri, inasoma mambo ya ikram kama Muntakhabul Ahadith. Siku moja nasoma kitabu cha Muntakhabul Ahadith, siku ya pili nasoma Fadail A'mal, unachanganya na Fadail Sadaqat. Namna hiyo, kama program za kula ndani ya majumba zipo, chakula cha mchana, jioni na nini, hii ndio muhimu zaidi. Tena ikiwezekana nasema hapa hakuna mtu kugusa chakula kama tunasoma taalimu, alafu angalia Mungu neema atazozitia hizo. Mazingira yenyewe yako hivi, ndugu zangu wapenzi watukufu, nje huku wewe unatarajia nini? Shule hakuna Mungu, hakuna mtume. Nioneshe hiyo syllabus ya serikali ya Tanzania kuanzia hiyo nursery school mpaka university, wapi katajwa Allah? Wapi katajwa Mwenyezi Mungu? Wapi imetajwa akhira? Wapi imetajwa dini? Sasa unatarajia nini kama mwenyewe hujafanya fikra? Madrasa ndio hizo, watu hawendi. Mashule watu watachangia na kuchangia. 500 ya madrasa mtu hataki kutoa. Mtoto kabebeshwa vitabu mgongoni mpaka anatoka kibiongo. Vitabu vya 100,000 viko mgongoni, lakini juzu ya 500 kununua hana pesa, mama hana pesa. Ni vitimbwi tunamfanyia Mwenyezi Mungu, balaa lake litakuwa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu ili. Sasa cha kutuokoa sisi ni hizo taalimu hizo. Taalimu za majumbani hizo. Ni taalimu alafu zinakwenda na sifa sita. Hizi anataja moja moja, mnajifundisha fundisha, hata vitoto vidogo vinakaa katika taalimu na vinaimbishwa hivyo sifa sita hizo. Alafu taalimu za nyumbani zinakuwa na mudhakaratu tajwid, nafanyia nini mudhakara wa tajwid, kusoma soma Qur'an. Namna hiyo. Alafu na maisha israfu israfu tuyaache haya shekhe. Walladhina idha anfaqu, wale ambao katika matumizi yao Lam yusrifu, hawafanyi israfu, walam yakturu, wala hawafanyi ubakhili, wakana baina dhalika kawama. Mambo ya kati kwa kati, usiwe bakhili kiasi hicho na wala usiwe na israfu, mwaga mwaga na vyakula vingine mwaga kule, sijui hiki kimwaga, hatari nzito hiyo. Maisha ya kawaida, maisha mepesi, mavazi ya kawaida, malaji ya kawaida, vitu vya kawaida kawaida, unatengeneza akhira yako. Jambo jingine, kila mwanamke lazima dai awe daia. Fungua ulimi wako. Amekutembelea mtu, kitu cha kwanza kabla chochote, dawa. Umemtembelea mtu, jambo la kwanza kabla lolote, dawa. Kaja mtu na matatizo yake, huyo anakulingania wewe, mwahi, mlinganie yeye kwanza. Kila mwanamke awe daia na tayarisha familia yake, sijui kaka, sijui mjomba, ambieni kuhusu kazi ya dawa, pigeni tashkil. Hivi ndio walivyokuwa wanawake wa Madina, masheikh wangu. Dawa mtindo mmoja, wanaume wangapi wamepigwa tashkili na kila mama. Na mwisho mjipangie program kwamba kila mwanamke takriban kila baada ya miezi miwili kima cha chini angalau apate hizo siku 3, na kila mwaka kima cha chini angalau apate hizo siku 10, siku 15, na kuna siku 40 huko. Hiyo lazima ikuumizeni hiyo. Vipi bwana, khuruji lini? Tuhamasishane, hamasishane namna hivyo. Wanawake kadiri wanavyokuwa wepesi na huku wanaume wanakuwa wepesi. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tukienda huo msafara wa akhira huo tutafika salama. Vitu vitatu: ad-da'wa, sote tuwe madai, alafu al-ibada, tujipinde sawa sawa kwenye ibada, wa dua. Hizo ndio silaha zetu: da'wa, ibada, dua, tutafika salama. Kwa hiyo inshallah sasa hivi ifanyike tashkili ya nguvu hapo. Tunataka inshallah kundi keshi hapa ipatikane hapa, na nguvu hizo zitoke kwa kina mama. Kina mama akiwa tayari inshallah mambo yatakwenda uzuri. Naam. Kwa hiyo ifanyike tashkili hapo inshallah. Baada ya dakika kama 10 tutakuja kuomba dua ya pamoja na wenzenu hao, huenda kesho wakaondoka hapo, basi na nyinyi muige hivyo hivyo inshallah. Wale waliotoka siku 3 waweke nia madhubuti ya kwenda siku 10 inshallah, na wale ambao hawajatoka japo siku 3 nao waanze haraka haraka, na mwisho haya yote tuliyasikia tuyafanyie kazi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Jazakumullahu khaira. Tashkil.
Dua
Baraka ya Amiri.
Baraka ya Amiri.
Baraka ya Amiri.